Umetukana wewe ndo chizi.
Wewe ndo taila. Umeolewa na mimi, wewe umeolewa na mimi, nyinyi mmeweza kuja nyumbani. Usiniingize hivyo, usiniingize hivyo, nitakuwa siendi, usiniingize hivyo nyinyi. Yaani nyinyi mnataka kunikomesha mimi, hamwezi, hamujui. Yaani wewe umeweza kupaka mkorogo uje hapa kunikamata, sio kumlea mwanao wewe. Mimi sifungwi wewe, sifungwi. Apia vizuri. Umeona mwanangu? Mwanangu kabaki mwenyewe, niende polisi. Sichukui. Wewe sitoki. Haya, siendi. Siendi. Yaani tumchukue mwanangu. Siendi na mwanangu mundani ya toki. Siendi wewe. Eti siendi. Nyie
Guys, mi sina baba, sina mama, and this is my Instagram. Na huku ndo nakotetewa na ndo kula. Listen, naenda polisi mwenyewe, naenda kwa miguu yangu, na najua nina haki, nalea mwanangu na nimefuatwa mimi nyumbani kwa kufanyiwa vurugu. Sasa kama hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina haki, nataka haki yangu leo. Yaani nimevamiwa mimi nyumbani, nimefanyiwa vurugu, jina langu ndo linatumika, alafu still na wao ndo wamenianza. Mimi ndo mmeanza kuniprovoke.
Juma kaiposti vile vile na matusi mwanamke alikuwa anatukana.
Mimi yaani nimefedheheshwa, nafedheheshwa na mtu ambaye sio alikuwa ni mzazi mwenzangu.
Wanampa laana, njoo usome.
Yaani nimefedheheka, walikuwa wanataka kunikomesha sijui niondoke hapa nyumbani na polisi kwamba
Mambo yamekuwa mazito kati ya GIGY Money na mzazi mwenzake MO-JAY, lakini pia mke wa MO-JAY naye umemwona hapo kwenye hiyo video. Hii imekuja jana, kama unakumbuka vizuri, kuna story niliweka hapa nikasema kwamba mke wa MO-JAY aliwaita ICU akalalamika sana kwamba hapendezwi na tabia za GIGY Money kumwataki mumewe kwa maana ya MO-JAY. Na yote haya alikuja kipindi kile Mange Kimambi ameleta ile story ya kwamba MO-JAY kampiga mtoto na nini, Gigi naye akaja kuingia hapo akawa anaelezea ubaya wa MO-JAY. Hii kitu ilimkera mke wa MO-JAY, ndo huyo akaamua kuita ICU, wakaja wakamhoji, na hiyo interview ulisikia hapa kipande kidogo sana jana. Sasa jana GIGY Money aliingia live kwenye page yake ya Instagram, na moja ya vitu ambavyo aliviongea ni kuhusiana na kutaka kupata mtoto mwingine tena na MO-JAY, na akawa anamsema vibaya mke wa MO-JAY kwamba hata nguo ya harusi aliazima na vitu vingine. Nadhani kama ulifuatilia jana kwenye story niliyoweka hapa utakuwa unaelewa vizuri sana hii story. Sasa baada ya masaa kadhaa MO-JAY aliandika kwenye peji yake ya Instagram kupitia Insta story kwamba sasa hivi nitachukua hatua, yani raundi hii lazima nichukue hatua. Hatua ambazo amezichukua ndio hivyo, kama umeona hapo, MO-JAY na mkewe wamekwenda nyumbani kwa GIGY Money wakiwa na polisi kwa lengo la kumkamata. Ndio hicho ambacho nadhani kinaonekana hapo. So GIGY Money akaamua kwenda live na kufanya hicho ambacho umekiona, au sio? Lakini nimeona live nyingine ya mwendelezo walikuwepo hapo akizungumza pia, inaonekana hawajamkamata na akawa anaeleza vitu vingi sana. So kiukweli mambo yanaonekana sio mazuri baina ya pande zote hizi mbili, upande wa GIGY Money lakini pia upande wa MO-JAY na mkewe, ambao wao round hii wameona kama hawawezi tu kukaa kimya na kuacha mambo yakaishia mtandaoni tu, zaidi wameamua kuchukua hatua. Can you imagine namna ambavyo MO-JAY umemuona hapo pia kwenye hiyo video, naye alikuwa akimrecord GIGY Money. GIGY Money anakwenda live na MO-JAY naye akawa anamrekodi. Nadhani kila mtu anataka kupata ushahidi hapo. Mkewe MO-JAY naye unamuona hapo, naye akiwa anapambana na nini, GIGY Money naye akisema kwamba siwezi kwenda nikamwacha mwanangu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kiukweli mambo sio mazuri kwa upande wao, kwa sababu hawa ni wazazi, kwa maana ya MO-JAY na GIGY Money. Wanalea mtoto Maira, na inaonekana Maira alikuwepo hapo kwa sababu kwenye hayo mazungumzo unamsikia kwamba GIGY Money anavyosema siendi nikamwacha mwanangu, MO-JAY anasema nitamchukua mtoto, au sio? So imagine kwa mtoto kama Maira ambaye ni mkubwa sasa hivi kushuhudia vitu kama hivi, baba na mama yake wanagombana, kidogo sio vitu vizuri sana, au sio? So sijui kama wataweza kuishia wapi, lakini so far inaonekana kwamba MO-JAY this time hataki tena masiara, anataka kuchukua hatua za kisheria, au vipi? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
sababu
Umetukana wewe ndo chizi.
wewe ndo taila. Umeolewa na mimi, wewe umeolewa na mimi, nyinyi mmeweza kuja nyumbani. Usiniingize hivyo, usiniingize hivyo, nitakuwa siendi, usiniingize hivyo nyinyi. Yaani nyinyi mnataka kunikomesha mimi, hamwezi, hamujui. Yaani wewe umeweza kupaka mkorogo uje hapa kunikamata, sio kumlea mwanao wewe. Mimi sifungwi wewe, sifungwi. Apia vizuri. Umeona mwanangu? Mwanangu kabaki mwenyewe, niende polisi. Sichukui wewe, sitoki. Haya, siendi, siendi. Yaani tumchukue mwanangu, siendi na mwanangu mundani ya toki.
Eti siendi nyie
Guys, mi sina baba, sina mama, and this is my Instagram. Na huku ndo nakotetewa na ndopokula. Listen, naenda polisi mwenyewe, naenda kwa miguu yangu, na najua nina haki, nalea mwanangu na nimefuatwa mimi nyumbani kwa kufanyiwa vurugu. Sasa kama hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina haki, nataka haki yangu leo. Yaani nimevamiwa mimi nyumbani, nimefanyiwa vurugu, jina langu ndo linatumika, alafu still na wao ndo wamenianza.
Mtandaoni katukana
Mimi ndo mmeanza kuniprovoke.
Juma kaiposti vile vile na matusi mwanamke alikuwa anatukana.
Mimi yaani nimefedheheshwa, nafedheheshwa na mtu ambaye sio alikuwa ni mzazi mwenzangu.
Watu wote wanampa laana, njoo usome, watu wote wanampa laana.
Yaani nimefedheheka, walikuwa wanataka kunikomesha sijui niondoke hapa nyumbani na polisi kwamba
Angalia. Na Mungu atamuonyesha huyu kaka.
sababu
Umetukana wewe ndo chizi mwenye matusi.
wewe ndo taila. Umeolewa na mimi, wewe umeolewa na mimi, nyinyi mmeweza kuja nyumbani.
Twende kama sio kwako, kwa nini uniambia wewe?
Usiniingize hivyo, usiniingize hivyo, nitakuwa siendi, usiniingize hivyo nyinyi.
Wewe kwenda utaenda. Kwenda utaenda.
Yaani nyinyi mnataka kunikomesha mimi, hamwezi, hamujui. Yaani wewe umeweza kupaka mkorogo uje hapa kunikamata, sio kumlea mwanao wewe. Mimi sifungwi, wewe sifungwi. Apia vizuri. Umeona mwanangu? Mwanangu kabaki mwenyewe, niende polisi. Sichukui. Wewe sitoki. Haya, siendi. Siendi. Yaani tumchukue mwanangu. Siendi na mwanangu mundani ya toki. Siendi wewe. Eti siendi. Nyie.
Guys, mi sina baba, sina mama, and this is my Instagram. Na huku ndo nakotetewa na ndopokula. Listen, naenda polisi mwenyewe, naenda kwa miguu yangu, na najua nina haki, nalea mwanangu na nimefuatwa mimi nyumbani kwa kufanyiwa vurugu. Sasa kama hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina haki, nataka haki yangu leo. Yaani nimevamiwa mimi nyumbani, nimefanyiwa vurugu, jina langu ndo linatumika, alafu still na wao ndo wamenianza.
Mtandaoni katukana
Mimi ndo mmeanza kuniprovoke.
Juma kaiposti vile vile na matusi mwanamke alikuwa anatukana.
Mimi yaani nimefedheheshwa, nafedheheshwa na mtu ambaye sio alikuwa ni mzazi mwenzangu.
Watu wote wanampa laana, njoo usome, watu wote wanampa laana.
Yaani nimefedheheka, walikuwa wanataka kunikomesha sijui niondoke hapa nyumbani na polisi kwamba guys, mi sina baba, sina mama, and this is my Instagram.
Angalia. Na Mungu atamuonyesha huyu kaka.
Na huku ndo nakotetewa na ndopokula. Listen, naenda polisi mwenyewe, naenda kwa miguu yangu na
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.